Saizi Roda.
Nzuri.
Hebu shika hii mishe ufanye maelekezo basi.
Kwani huoni kazi ninayoifanya? Peleka ndani. Peleka ndani.
Wastani.
Eh, ni nzuri za wewe.
Sasa hizi Namshukuru Mungu siazi.
Eti.
Wastani.
Eh.
Elekeje?
Afadhali naomba nikuagizie. Niletea bamia za 300, majani ya maboga 200. Naam, kweli na mrembo. Haya ndio uwai sasa eti.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba kamanda wangu. Habari za shule?
Nzuri. Leo tuma hela maji na mlinzi.
Shilingi ngapi?
Ni shilingi 1000, ndio kesho tupeleke.
Haya. Hebu tuone mlivyosoma kwanza. Nitakupatia, sawa?
Sawa.
Ah. Eh. Eh. Sawa. Eh, Stani. Stani huyo hapo. Wewe Stani, njoo ongea na simu.
Halo. Huyu nani?
Baba yako, nakumbuka kumuomba hiyo hela uliyoagiza shule. Halo. Ndo ametoka shule. Ajala na anasema anajisikia vibaya. Nahisi yeye.
Stani. Hebu njoo.
Sawa.
Stani. Hivi unawezaje kukosa swali simple namna hii? Eh? Hapo ulikuwa unaanza na mabano, gawanya, zidisha, halafu hili tendo la kutoa ni la mwisho kabisa. Si umenielewa?
Lakini nisahau.
Ah, sasa mara nyingine unapofanya hesabu kama hizi unapaswa kuwa makini sana. Sawa? Eh. Ah, weka begi na madaftari ndani.
Nitumie jiko la gesi.
Kweli bwana, unajua mambo ni mengi sana kwenye akili yangu, eh? Weka hapa. Tafadhali umenikumbusha jembe langu.
Sawa. Basi kama ni hivyo, mimi nitafanya kama ulivyonielekeza na sitokuangusha katika hilo.
Ah, Ngoso.
Sawa.
We Ngoso wewe.
Hem, subiri kidogo nakupigia.
Ukipata kipya cha zamani usikitupe. Au kampeni meneja wako ndio unakufanya utuvimbie maex wako.
Naomba nisamehe. Nilikuwa sijakuona. Afu kuna sehemu na wahi chap.
Ulikuwa hujaniona. Nenda kamtafutie kula Msukwa.
Oh. Basi nawe kamtafutie kula baba yako.
Hata siwezi kumtafutia kula baba yangu, ilhali kuna kipenzi cha wengi hapa mtaani.
Safi sana. Kama unalitambua hilo, uko vizuri.
Nalijua vizuri sana. Pambaneni. Mtu mwenyewe msimamo uko usoni, moyoni hana msimamo wowote.
Unamaanisha Msukwa hana msimamo?
Angekuwa na msimamo asingekuwa anapelekeshwa kiasi kile na mke wake. Sawa.
Ha? Ila wewe.
Kuna maswali mawili nataka nikuulize mke wangu.
Uliza.
Swali la kwanza, katika kila kitu unachokifanya, ni ufahamu gani unaotumia zaidi? Ni akili au ni macho?
Sijui.
Sawa. Swali la pili, unaweza ukaniambia ukubwa wa kishindo cha miguu yako?
Nimekwambia sijui. Mbona tunarudishana shuleni? We vipi?
Ah, sawa. Basi mimi nataka nikushauri kitu hii leo. Popote pale unapotembea, hakikisha ukubwa wa kishindo cha mguu wako kisizidi uwezo wa sikio moja kusikia mwangu wa miti pindi upulizwapo na upepo kutoka hewani. Kwa maana endapo utashindwa kusikia, basi kamwe utashindwa kukiokoa kile kichanga kilichotelekezwa peke yake kule msituni.
Unamaanisha nini?
Sihitaji nikurudishe shuleni, lakini ipo siku utakuja kunielewa.
Roda. Roda mke wangu. Mimi natoka na kwenda zangu kwenye mihangaiko.
Unaniachaje? Usiseme unaniacha kama jana.
Roda, hapa nilipo na shilingi 1200 tu ambayo nakwenda kumpa Stani ili akalipe shule.
Msuko, hivi unajielewa kweli?
Zinzigira siku zote kamwe kiganja chake hakiwezi kutunza maji. Saa 4 nitakuwa nimeshakuletea chakula. Stani. Baba. Amka.
Nzuri.
Sasa hii shilingi 1000 kwa ajili ya mlinzi na maji. Hii utakula.
Asante.
Yaani ni majanga shosti. Afadhali hata mtu aliyoko Ukraine. Nakuja sasa hivi. Ngoja nimpigie boda yangu anijie. Anilete huko nije nitoe stress. Sasa hivi.
Oya wajomba, nipeni dakika 15 nakuja chapu.
Haina noma, chapu kwa haraka sasa.
Usitufanyie kama jana mwamba.
Haina noma wadau.
Umechelewa eh?
Wala. Uko poa lakini?
Uko poa. Hauogopi hapo unapoweka funguo?
Hapana.
Msukwa kwa sasa ndiye mtu pekee anayefaa kuwa mwenyekiti wetu hapa mtaani.
Hapo mimi nakubaliana na wewe. Kwa maadili ya Msukwa hapa mtaani kwetu hayupo mtu mwingine.
Lakini mimi na wasiwasi mmoja niwe kutana naye macho yake
Kwenda huko bana. Wewe si unataka wenyekiti? Kwamba kuna mtu ambaye anajua kama unataka wenyekiti. Mwanzo tulimpa mzee mwenzako tukijua kwamba ni mtu mwenye maadili atatusaidia hapa mtaani. Lakini ndio kageuka kuwa mwiba kwetu.
Ehe. Msukwa mwenyewe huyu hapa. Huyu hapa mwenyekiti mtarajiwa. Msukwa njoo. Njoo bana tafadhali.
Huyo
mwenyekiti mtarajiwa.
Hapo. Ah. Hapo mwenyekiti.
Wewe bwana.
Hapo hapo.
Wewe bwana ndio mwenyekiti wetu ajaye. Tunajua wazi kwamba haujihusishi na mambo ya kisiasa, lakini kadi tutakupa na fomu ya kugombea tutakujazia sisi wenyewe.
Mimi niseme asante sana kwa zawadi hiyo, ila ninaomba mniruhusu nipeleke dawa ya mgonjwa hii hapa, niwaishe dawa ya mgonjwa, lakini nitarejea baadaye.
Basi na mimi naona niondoke, nipe kibagarashia changu. Wewe lete. Namna gani?
Hapa ndo nyumbani kwake. Wenyewe. Odi wenyewe.
Akuja. Karibu.
Wewe ndio mdhamini wa Roda?
Mdhamini wa Roda?
Hivi huwezi kumkumbusha mkeo kuhusu marejesho?
Marejesho yapi? Mimi na mwezi mmoja tangia nimemaliza marejesho.
Sio wewe, ni mkeo. Unashangaa? Anashangaa nini huyu? Hawa ndio wanaume wanaonyang'anywa wake zao ndani, alafu wanabaki wanashangaa.
Mkeo ana vikao vitatu hajarejesha na wala hajahudhuria, na hata akipigiwa simu hazipokei.
Sawa, ujumbe hauawi. Nimewaeleweni. Ujumbe nitaufikisha kama ulivyo. Lakini hata mimi mwenyewe pia nimejaribu kumpigia simu zangu hapokei. Inawezekana kafikwa na tatizo.
Matatizo hayo vipi? Mwambie taarifa zake zote tunazo. Kama hao mabwana zake wamekataa kumlipia marejesho, mwambie akauze kule mnako nengenekea. Si umezoea kitonga eh?
Kitonga!
Froze.
Mwenyekiti, hii ni dharau.
Tena sio ndogo.
Dawa yake iko jikoni.
Na tutarudi asichanganye.
Nani? Shikamoo.
Marahaba. Haya, kilichowasibu kitu gani kutokupokea simu zangu? Ili hali mkijua naishi na mtoto wenu, kama kuna shida.
Mama, kiukweli mimi sijaona simu yako. Ningekuwa nimeshakupigia.
Nampigia mwenzako toka asubuhi, simu zangu hapokei. Niwaeleweje? Haya, mtoto hana hata unga wa uji, mwenyewe chakula kimeisha, akinifia.
Mama, naomba utusamehe, haikuwa kusudio letu. Jioni nitakurushia chochote.
Baba, mimi umeshindwa kunihudumia hata mwanao, eh?
Mama, nimekuelewa, nimekuelewa mamangu.
Iburuze ndala kwenye ndimi yako, mimi hutoniona tena hapa. Mwanaume unashindwa kufanya kazi, kazi kutafuta huduma ukweli.
Mheshimiwa Balozi, wewe ndiye balozi pekee uliyeshinda kwa kura nyingi sana hapa mtaani, hivyo nina imani unawapiga kura wengi sana, na kuomba uwe kwenye kamati yangu ya ushindi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuhakikishie jina lako likirudi, mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Ah, Medadi, mimi ndo Mbaramwezi bana. Katibu unayemuona wakati analetwa hapa, nyumba anayoishi ilikuwa ikaliki. Mimi nikafanya vitu vyangu, nyumba anayokaa ni la mstarehe kabisa, nyumba ikatulia. Anaweza akathubutu kukata jina langu kweli? Ha, thubutu! Nikiwa balozi, mwenyekiti wa wilaya unayemuona, mimi ndiye niliyefanya kampeni akashinda Igombe, Sangabuye, Kayenze, Shibula na Buhongwa. Anaweza kakata jina langu kweli?
Ni kweli nasikia hata kamati ya siasa haiko vizuri, wanamtafuna mwenyekiti na katibu wake.
Ngoso, hebu njoo mara moja.
Shikamoo.
Kijana, una tabia ya kuchafua sifa za watu. Hivi unaweza ukakata tawi ulilolikalia kweli eh? Chunga kijana.
Hawa vijana hawa wana mihemko ya kisiasa. Sasa ngoja tuwaonyeshe sisi tunayofanya ya kwetu tuliyokubaliana.
Umebaki na chinji yangu.
Ndiyo, hata kesho si siku.
Ndio.
Nzuri.
Lakini utajitambua.
Nikuulize wewe, ni lini utajitambua? Utajitambua. Olewa kwanza utoke hapa maskani, unasikia hapa mpaka lini?
Kwanza tuheshimiane.
Rose, unagombana mbele yangu, niheshimu eh?
Chwe, nenda kuja nikunyoshee kiumbe. Naona kama amenisahau. Mimi ndo wazo wa zua. Tuendelee.
Kwanza mmeshajiandikisha nyinyi? Kama mnajua kugombana.
Mambo mengine amalize huyu mtu. Amalize.
Na wauliza mmeshajiandikisha au mjui kwa kuna uchaguzi sasa hivi?
Mimi bado. Na mambo yananipotezea muda, labda huyu mtoto.
Ah. Nia ya mtu una familia nyumbani. Unaenda kwenye kula unapata kula moja, si ndio? Nione hiki chakula kitatoka wapi?
Hapa tumekaa mezani kula, sio kwanza kuongelea mambo sijui ya kula, sijui mara ya nini. Je, tuleni hayo mambo mengine ana kama nichanganyia habari.
Roda! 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 Wewe Roda yupo? Roda yupo?
Yupo.
Sasa. Haya, nenda kamuite. Nenda kamuite Roda. Changamka. Wewe Roda hutaki?
Dativa. Kuliko ni asubuhi yote hii bila taarifa.
Kwema si kwema shosti. Peti yupo ndani toka usiku. Twende tukamdhamini.
We. Kulikoni?
Hayo maswali yako hayana umuhimu kwa sasa hivi. Twende. Hayo maswali yako yanazidi kufanya mambo yanakuwa mabaya.
Basi sawa.
Hello.
Pete na matatizo huko kituo cha polisi. Naenda kumdhamini.
Udhamini wa nafsi ni zaidi ule wa mtu mwingine. Kwani
Sijui, najua huko huko.
Usisahau barua ya udhamini.
Sawa, tutapitia.
Karne yangu, Mwenyekiti, huu mguu wa kwako.
Huo ni wa kwako, wa kwangu utaleta hapa.
Samahani mwenyekiti, sikuwa na maana yoyote mbaya. Ujio wangu mimi hapa ulikuwa ni kutaka kujua kituo alichokwenda mke wangu kwa ajili ya kumtolea rafiki yake dhamana.
Kwa hiyo wamekuambia hiki ndicho kituo cha kutoa dhamana kwa uhalifu, sio?
Hapana, sio hivyo. Hata mimi mwenyewe natambua kwamba hii ni ofisi mwenyekiti, nisaidie.
Umekuja kunipiga kabobo kwa kuamini kichwa chako ni bora kuliko cha kwangu, sio?
Sivyo hivyo mheshimiwa mwenyekiti. Mke wangu akiwa anatoka nyumbani kuelekea kituoni aliniambia ataanzia hapa.
Wako sijamuona na wala sijatoa barua ya dhamana. Toka ofisini, tunachezea muda na majukumu mengi ya kufanya.
Sawa, asante, siku njema. Roda, mke wangu, samahani na mazungumzo kidogo na wewe. Kubwa kishimo chako cha mguu ndio uliosababisha ule mwangu wa kile kitoto kichanga kutoka kusikika kule msituni na hatimaye sababu.
Hebu nyosha maelezo. Misamiati yako kwangu hainisaidii chochote.
Nina moyo wenye nyama na kichwa changu kimebeba bongo wenye kuweza kupembua mabaya na mazuri. Macho yangu yameupa moyo maumivu makubwa baada ya kumwona mwanamke ambaye nampenda kwa dhati, mwanamke ambaye napenda joto lake, nikiwa nimejifunika naye kwenye shuka hili. Nikuulize swali,
Niulize. Maana sielewi chochote.
unathubutu kuvaa nguo zote hizi ili hali upo na mume wako?
Kumbe kuzunguka kote maanako ndio hii. Hmm? Umemaliza? Na kama umemaliza, jibu ni kwangu. Nimevaa mavazi hayo kwa sababu nasikia baridi. Nahisi baridi.